Bwana Yesu asifiwe kanisa. Bwana asifiwe sana. Na wasalimia wote kwa jina la Yesu. Tujifunze kwa kifupi ABC za maombi. Mungu awabariki sana praise team. Unajua kuna wakati ukiwa mbele za Mungu unajisikia vizuri sana. Hutamani kuondoka. Yuko Mungu mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Na yanayofanyika mahali hapa, tunaweza wakati mwingine tusione kuna mtu ametoka huko amekuja kujiunga nasi, lakini kuna mahali anaenda na Mungu, lakini ametoka naye mahali hapa, kwa neno linalosemwa mahali hapa, kwa ibada zinazofanyika mahali hapa, watu wengi sana wanamgeukia Mungu. Kazi yetu sio bure mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Haleluya. Turudi kwenye somo letu ABC za maombi. Wakati mwingine mwalimu ukiwa unafundisha darasa, sisi huwa tunaandaa, kuna kitu kinaitwa lesson plan, mpango wa somo. Kwenye ile lesson plan kuna utangulizi, kuna introduction, hatua ya kwanza. Baadaye unakuja sasa new knowledge, unataka watoto wapate nini. Alafu baada ya hapo kuna reinforcement, yani msisitizo na kurelate kile ambacho unajifunza. Mwishoni kabisa kuna kipengele kinaitwa evaluation of students. Umeonaje wanafunzi walivyojifunza? Lazima mwalimu uandike pale, labda zaidi ya asilimia labda 70 ya wanafunzi pale mwishoni niliona walinielewa. Kwa hiyo baadaye kuna sehemu ya evaluation ya mwalimu, unasemaje? Naona somo limeeleweka, remarks, niendelee mbele. Sasa Bwana Yesu asifiwe. Evaluation ya last week nahisi tufanye revision kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya hatua zote zile, kuna mahali pale kwenye maoni ya mwalimu anamwambia mkaguzi wake, akikagua anaona kama hapa somo lisiende kwanza mbele, turudie kidogo kidogo, tufanye revision. Haleluya. Mwambie mwenzio tunafanya revision. Amen. Muda ni mdogo sana. Tumejifunza nini maana ya maombi? Tulijifunza last time, vipindi vya kule nyuma. Wakati mwingine mimi nasema hivi, maombi ni sawa na mkono wa kupokelea kitu. Kwa mfano, samani Elder Joyce nakuomba. Kwa mfano, mimi nataka nimpe hii kitu Elder Joyce ili apokee, tunataka unyoshe mkono. Bwana Yesu asifiwe. Sasa yeye ni muombaji, mimi ni Mungu Baba, nina hitaji langu nataka nimpe. Hii hapa. Mnaona kinachoendelea hapa? Mnaona kinachoendelea? Hapokei, ila Mungu ameshakiweka hapa. Mwambie mwenzio maombi ni mkono wa kupokelea. Hebu anza, Hebu sasa pokea. Maana unaomba. Umeona? Haleluya. Maombi ni mkono wa kupokelea mahitaji yetu kutoka kwa Mungu. Yaani usipoomba, no matter Mungu ana gari yako mkononi. Usipomwambia nipe Mungu naiomba, Mungu hawezi mpaka unyoshe mkono uombe, ndio Mungu atakupa. Bwana Yesu asifiwe. God knows our needs. Anajua mahitaji yako na anajua mahali anataka kukupeleka, ila anataka upige magoti umwombe. Sasa ni kwa nini nataka tuangalie hapa leo? Kwa nini Mungu anataka hivyo wakati anatujua na mahitaji yetu anayajua? Bwana Yesu asifiwe. Tufungue Waibrania 11 mstari wa 6. Kwa nini tunahitaji kuomba kwa Mungu? Waibrania 11 mstari wa 6, msomaji.
Neno la Mungu linasema, lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza. Kwa maana mtu amwendeaye Mungu Lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tunamwomba Mungu kwa sababu yupo. Kwa sababu gani? Yupo. Na kama yupo ni kwamba anajua mahitaji yetu. Na kama anajua mahitaji yetu, ina maana kwamba wewe unayemtafuta Mungu atakupa kila unachokihitaji. Na ni kweli Mungu yupo. Hatuombi, hatupigi hewa, tunasema na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hapa shuhuda zipo nyingi tu za watu ambao wamepiga magoti wakaomba Mungu akafanya. Bwana Yesu asifiwe. Na kuomba, tunapomuomba, wakati mwingine mtu anasema si, baada ya kusema naomba, anasema ninatafuta uso wa Bwana, namtafuta Mungu. Kwa unapomtafuta Mungu, maana yake ni kwamba yupo. Huwezi kutafuta kitu ambacho hakipo. Kama nimedondosha 1000 mahali, siwezi tu yani kuibuka from nowhere nianze kutafuta 10,000 hapa wakati sijaidondosha. Haiwezekani. Lazima nimeidondosha ndo narudi kwamba niitafute, ipo. Kwa wanaomtafuta Mungu, ina maana huyo Mungu yupo. Ndio maana tunaomba. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia huyu Mungu sio tu kwamba tunamtafuta kwa sababu yupo, ni wa haki. Na kama ni wa haki, hawezi tu kuanza yani kama hivi wewe hujaomba aanze tu kukupa hivi. Yani lazima atende, asimamie haki kwamba niombe ndio nitafanya nini? Takupa. Anasimama katika haki. Yeremia 33 mstari wa 3 anasema hivi, niite. Soma, soma, soma. Yani anatamani kujibu maombi yetu. Yani sijui nisemeje hapo ndugu zangu, kwamba Mungu kwa sababu sio tu yupo, ila anatamani atupe zile haja zetu tunazomuomba. Soma.
Neno la Mungu linasema, niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua.
Amen. Amen. Kama hujawahi kuomba, yani hujui hata maana ya kuomba, we nenda tu na haja zako, chukua karatasi, andika, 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 nenda pale mwambie tu Mungu ninakuita. Soma hili neno kwa ajili ya haja zangu hizi. Mungu we umesema nikuite, utanionyesha mambo makubwa. He will do it. Mungu yani yuko ana njaa ya kutujibu. Yuko anatusubiri. Unasikia neno la Mungu linasema hivi, kila ajaye kwangu sitamtupa nje kamwe. Kwa hiyo he is just waiting kwamba wewe umsogelee, umwambie haja yako, then anakujibu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu mmoja alinipa ushuhuda akasema hivi, siku moja alikutana na dada mmoja alikuwa na uhitaji sana wa kuolewa. Yule dada umri ulienda sana, miaka imeenda. Sasa akaanza kukata tamaa. Akasema mimi wa chini yangu wameshaolewa na wana watoto ambao pia wakubwa zangu wote tayari, mimi tu nimebaki naishi kwa wazazi wangu, wengine wako kwao. Mimi akakata tamaa, mimi sidhani kama nitaolewa tena. Kuna siku moja sasa kukawa kuna harusi ya mdogo wake na rafiki yake. Mamake akamwambia, vipi hatuendi kwenye harusi? Akasema mimi leo siendi. Kwa nini? Akasema rafiki zangu wote watakuja na waume zao, mimi naenda na nani? Kumbe yani pale alipofikia kukata tamaa, Mungu kule mbinguni ameshaachilia majibu ya yeye. Sasa yeye ameshafika kukata tamaa. Alivyoachilia yale majibu, kuna gari ikawa inapita, yeye anatembea tu amekata tamaa. Ile gari inapita, kuna kijana mmoja akamwona, yule dada anaweza akafaa kuwa mke wangu, hebu ngoje nimsemeshe. Anapigiwa honi sasa, titi titi, na yule kaka anapigiwa honi titi titi. Yeye akasema, hawa nao mimi wamezidi. Yaani anataka tu kuniuliza nyumba fulani ni namba ngapi, iko wapi, mimi sina haja ya kumjibu. Akagoma, hakurespond. Akasema yule kaka akasema, sasa labda huyu si mbona hataki kuitikia. Yaani ina maana naye akamwacha. Kumbe ilikuwa ni jibu lake, lakini yeye angalia alichofanya. Maana yake ni nini? Kwamba Mungu anatusubiri, yani anayo majibu yetu, anatembea nayo. Ni sisi kutulia na kumsikiliza pasipo kukata tamaa, pasipo kukatishwa tamaa, pasipo Tusiangalie mazingira. Mazingira yanaweza kawa yanasema lugha nyingine, lakini wewe ingia katika ulimwengu wa roho, sema na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Atakuelewa Mungu tu. 1 Peter 5:7. Kwa nini tunamwomba Mungu? Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 7.
Neno la Mungu linasema, huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana kwa mambo yenu.
Huyo ndio Mungu. Huyo ndio Mungu tunayemwabudu. Bwana Yesu asifiwe. Wanadamu wanaanza kukuambia hivi, you don't put your nose on other people's business. No. Wewe, vipi, achana na vitu vya watu, ila sio Mungu. Mungu anajishughulisha na kitu chako eti. Tena sio kidogo sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kazi yetu ni kumtwika yeye fadhaa zetu. Whatever you have. Ndio hayo maombi unamimina mbele za Mungu, umweleze unachokitaka, umwambie shida yako ni nini, umwambie ni kitu gani kinakutesa, yeye anasubiri ufanye. Bwana Yesu asifiwe. Utakapomtwika yeye atayafanya, kwa sababu tayari ndiyo kazi yake. Yaani yeye ni kazi. Ndio maana alikubali hata kuacha utukufu kule mbinguni, akasema mimi nikafe tu msalabani kwa ajili ya huyu mwanadamu. Anatupenda eti. Hii, Bwana Yesu asifiwe. Anatupenda Yesu. Ndio maana akaja duniani. Kwa hiyo anajishughulisha na mambo yetu. Haijalishi ni mambo gani unayafanya. Wakati mwingine unaweza ukaona hii changamoto sina pa kuipeleka, au changamoto hii nitafanyaje? Wewe wasiliana na Mungu. Umeambiwa maombi ni mkono wa kupokea haja zetu kwa Mungu. Wakati nikiwa kijana nakuwa nilifundishwa hivi, unajua Mungu ni Mungu ambaye ana store, sijui ni store tunasema ni nini ili warehouse, ghala likubwa lina kila kitu ambacho sisi tunahitaji, spare ya kila kitu. Yaani ukitaka pikipiki iko mle, ukitaka Mercedes Benz iko mle, ukitaka nyumba mle ipo. Yaani Mungu ana kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Sisi wazazi nyumbani huwa kuna vyumba vinaitwa store, si ndio? Kuna wakati mtoto anaweza akahitaji kitu ukasema, hivi kitu hiki kiko store, ukaenda kupekua hiki hapa. Na Mungu ni zaidi ya sisi wazazi. Tena sisi tunasahau, lakini yeye hasahau. Mungu anajua kwamba siku moja mwanangu Grace atahitaji hili jambo. Kazi yako wewe anachokungoja ni kupiga magoti kumwomba. Jamani, kila kitu sisi tunakipata kwa maombi. Bwana Yesu asifiwe. Yohana 15:5, kwa nini tunaomba? Yohana 15 mstari wa 5.
Neno la Mungu linasema, mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akaaye ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana.
Yes.
Maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote.
Yes. Yeah. Tunaomba kwa sababu hatuwezi lolote. Huo mtihani mbele yako huwezi kufanya pasipo Mungu. Changamoto unayopitia pasipo Mungu huwezi kuipita. Hata kama yani kuna kitu nilijifunza wiki hii. Kuna wakati vijana na mabinti wanaweza kawa anaishi kwenye familia fulani, akaona kama vile labda hapa napitia mazingira fulani sio mazuri, magumu, mimi nikioa au nikiolewa nikiwa kwangu mambo yatanyooka hivi. My dear, kupata ndoa sio mwisho. My friend, sikutishi. You still need God. Hiyo ndoa haiwezi kutembea bila Mungu. Hiyo ndoa pasipo maombi haiwezi kwenda. Na kuna wakati Mungu anaweza akaruhusu ndoa yako isheki ili urudi kwa Mungu uombe. Bwana Yesu asifiwe. Ili utafute uso wa Mungu. Kwa hiyo tunahitaji msaada wa Mungu. Neno la Mungu linasema hatuwezi lolote pasipo yeye. Na tena amesema maneno yake yakikaa ndani yetu na yeye akae ndani yetu na sisi ndani yake, tuombe lolote tutapewa. Bwana Yesu asifiwe. Even a very very small thing unayofikiri Mungu bado anafanya. Mimi hata nikisimama kwenye kituo cha daladala wanaomba Mungu, naomba unipe gari nzuri. Mungu sitaki kusimama nipate siti. Na Mungu anafanya eti. Bwana Yesu asifiwe.
God is faithful. Hata kwenye little details za kwetu anajishughulisha. Yaani tusimuunderestimate Mungu Bwana. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hebu baada ya kusoma hizi na zingine ziko nyingi, hebu tuangalie kipengele kingine tunasema tunaombaje? Tunaombaje? Mathayo 6 kwa dakika chache sana, mstari wa 9 mpaka wa 13. Mathayo sura ya 6 mstari wa 9 mpaka wa 13.
Neno la Mungu linasema, basi ninyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe deni zetu kama sisi nasi tuwasamehevyo wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu.
Yes.
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alikuwa ni zaidi, yani kwa kweli sala imejitosheleza. Wale walimu wa Kiswahili wanasema hivi, ina utangulizi, ina main body, ina conclusion. Ukiifuatilia pale. Bwana Yesu asifiwe. Hebu niwekee ule mstari wa 9 pale jinsi anavyoanza. Kwa hiyo hapa wanafunzi wakamuuliza Bwana Yesu kwamba tukisali tufundishe kuomba, tufundishe kusali. Unajua wakati mwingine ukimwambia Bwana Yesu nifundishe hili jambo na aliomba vipi, atakuongoza, atakuambia kama hapa funga, hapa usile siku mbili, hapa fanya hivi, atakuongoza. Sasa hawa wakaambiwa basi ninyi salini hivi, Baba yetu uliye mbinguni. Lazima ujue unayemuomba ni nani. Lazima ujue kwamba sisi tunaomba kwa Mungu. Hatuombi kwa mchungaji, hatuombi kwa kuhani, hatuombi kwa askofu, hatuombi kwa mwanadamu. Tunaomba kwa nani? Kwa Mungu. Tena sio tu Mungu, Mungu Baba. Kuna mahali fulani nilikuwa nasoma kwamba wakati hawa wanafundishwa hiki kitu, wao kumaddress Mungu kwa heshima sana, walikuwa tu wanaita Mungu. Ila ilikuwa hawataki kusema baba, kwa sababu ukisema baba inaonyesha intimacy. Yani you are so close. Sasa Yesu anawaambia hawa wamuombe nani? Mungu Baba. Yani wawe karibu naye. Sasa tunamuaddress namna gani Mungu? Kwa kumshukuru, kwa kumtajia, kama tulivyokuwa tunaimba huu wimbo uliotoka mahali hapa, kwa sababu yeye ni mtakatifu, kwa sababu yeye anatushukia na tutembelea, kwa sababu yeye hata tulipokuwa wenye dhambi Mungu alitusamehe, alikufa msalabani, Bwana Yesu akatoa uhai wake. Unamsifu, unamwadore, unasema aliyoyafanya katika maisha yako, kwenye maisha ya wengine. Yamkini kuna siku ulikuwa hata unaomba mtu alikuwa na homa, Mungu akamfungua. Kuna wakati labda hata umehubiri injili mtu akaokoka. Hebu mtukuze Mungu, mtukuze hata huko mahali hapa unaabudu. Rakashaiko, muadhimishe Bwana for who he is. Ni mkubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapoomba anza kwa kumsifu na kumwabudu Bwana. Mwambie Mungu ya kwamba amefanya mambo makubwa. Alafu usiishie tu hivyo. Pale anaposema jina lako litukuzwe, omba kwa jina la Yesu Kristo. Sisi hatuombi kupitia, hatuna care of kwamba tuna mtu tunaomba kwa jina la Yesu. Sisi hatuna visaidizi, tunaenda moja kwa moja. Pazia la hekalu lilipasuliwa, tunaenda moja kwa moja. Unaomba kwa jina la Yesu Kristo. Kwa nini? Yohana 14 mstari wa 6 utasoma kwa mwenye, au tusome haraka sana hiyo. Yohana 14:6.
Neno la Mungu linasema, Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Tunamwomba Mungu Baba, kumbe hatuwezi kumfikia pasipo kupitia Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaomba kupitia jina la Yesu Kristo. Ukiangalia hata pale mstari wa 13 pale na 14 kuna kitu amekisema pale. Kwa hiyo tuna jinsi ya kuomba kwa jina la Yesu pia.
Tumepewa mamlaka. Hebu fanya hivi mikono yako. Fanya hivi mikono yako. Kwenye hiyo mikono Yesu ameweka mamlaka. Ndio maana ukiweka mikono juu ya mtu ukatamka na ile authority ya jina la Yesu, kuna kitu kinatokea. Pepo inalipuka, magonjwa yanatoweka. Kwamba unaomba kwa authority ya jina la Yesu Kristo. Jina la Yesu Kristo ni kuu kuliko majina yote. Hakuna jina kama hilo. Likitajwa kuzimu inatetemeka. Likitajwa mbingu zinashangilia. Likitajwa magonjwa yanatoroka, mapepo yanaondoka. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tuombe kwa jina tukijiamini. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ametupa mamlaka kupitia jina la Yesu ambalo linapita majina yote. Hebu ndugu yangu, jioni ya leo nakutia moyo, mtegemee Yesu Kristo. Mtegemee Bwana Yesu. Kwa sababu Yesu Kristo ndio anayetusogeza kwa Mungu Baba. Kwa sababu Yesu Kristo ndio anayekusogeza karibu na Mungu, tuwe na intimacy naye. Na pia usisahau kuomba katika Roho. Ninapomalizia, tusisahau kuomba katika Roho. Ashukuriwe Mungu kwa ajili ya mahali hapa. Mchungaji wetu siku hizi anatutia moyo kwa habari ya kunena kwa lugha. Mimi siku nyingine nilijikuta tu kama ile juzi niko nyumbani nataka kuanza maombi, nikashangaa tu ni kunena tu, ni kunena tu, ni kunena tu. Yaani Roho Mtakatifu anatembea ndani ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima pia uombe katika Roho, lakini huwezi kuomba katika Roho kama hujajazwa Roho Mtakatifu. Nikutie moyo, kama uko mahali hapa hujajazwa Roho Mtakatifu, hebu tuone tukusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Tuone tukusaidie, kwa sababu we need the Holy Spirit katika hii issue yote ya maombi. Bila Roho Mtakatifu hatuwezi, kwa sababu Roho Mtakatifu ndio anayetupa hata mahitaji ya kuombea. Kwanza hata mwili ukichoka, Roho Mtakatifu anasema yeye ndio anatuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Anatutia nguvu pale unaposikia kuchoka. Bwana Yesu asifiwe. Nimalizie kwa kusema hivi kwamba mtegemee Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu kukuchukua wewe kwenye hii safari nzima ya maombi. Bila uweza wa Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu hatuwezi. Kwa hiyo we need them. Na kwamba Roho Mtakatifu yeye ndiye anayejua kutuombea. Anajua sisi hatuwezi. Kwa lazima uombe katika Roho Mtakatifu. Na mwisho kabisa, omba kwa mapenzi ya Mungu. Usiombe hivi Mungu akinifanikisha watanikoma. Hutapokea. Yaani Mungu nikiomba hapa viwango vyangu vya kiroho vikapanda, watanitambua kwamba hapana. Omba kwa mapenzi ya Mungu. What is the motive of your prayers? Umefunga siku mbili tatu, kwa nini? Nia yako ya ndani ni nini? What is your motive ya kunyenyekea, kuomba, kumtafuta Mungu? Usiombe kwa kujionyesha, usiombe kwa lolote, ila kwa mapenzi ya Mungu. Baba, nakushukuru kwa ajili ya neno lako. Ninakurudishia wewe sifa na utukufu. Naomba neno hili likazae matunda ndani yetu, likamuinue mtu kutoka mahali pamoja kwenda sehemu nyingine kwa utukufu wa jina lako. Amen. Mungu awabariki sana. Karibu praise team. Hallelujah.